Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Wiki kadhaa zilizopita kuna stori moja ambayo ilikuwa ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, yani ikizungumzia Facebook, Twitter na Instagram. Ni story inamhusisha mwanamama mmoja kutokea South Africa na ambayo inasemekana kwa sasa yeye ndo mwanamke wa kwanza duniani ambaye amevunja rekodi ya kuzaa jumla ya mapacha watoto 10. Kumbe zilikuwa ni story sio za kweli. Kwa ile mimba ilikuwa sio ya kweli. Sasa serikali ya South Africa eneo la Gauteng imesema habari za mwanamke Gosiame Thamara Sithole ambaye hivi karibuni aliripotiwa kuvunja rekodi ya kujifungua watoto 10 ni za uongo, kwani mwanamke huyo hajajifungua watoto hao, na kusisitiza kuwa hata ujauzito wenyewe hakuwa nao. Yes, sasa mhariri wa gazeti la Pretoria News Piet Ramped ambaye ndiye aliandika habari hiyo amesema wanandoa hao ni marafiki zake wa siku nyingi, na ndio maana walipomwambia kuhusu kupata watoto 10 hakuwa na shaka wala kutaka kujithibitisha zaidi kabla ya kuitoa habari yao katika gazeti hilo la Pretoria News. Yani design fulani ni huyu hao wanandoa wana urafiki na huyu mhariri wa gazeti hilo la Pretoria. Kwa walivyompa ile update, basi mwenyewe hakutilia maanani sana, akaichukua moja kwa moja na kuichukua kama contact na kuipandisha katika magazeti. Hivyo story iliweza kutambaa sana duniani kote. Nadhani nilikuletea hii habari ya mwanadada huyo ambaye amezaa amejifungua watoto 10. Kumbe hizo story sio za kweli. Sasa ni zaidi ya milioni 200 za Kitanzania zilichangishwa na watu mbalimbali kusaidia watoto hao, lakini wazazi wakaanza kugombana siku chache tu baada ya watu kuzituma, huku mume akijitokeza hadharani na kutaka watu wasiendelee kutuma michango, kwani mke wake amekimbia na pesa nyingine za michango. Sasa mwanamke baada ya kuona pesa ni nyingi sana na wasije wakashtukiwa, kwani baadhi ya raia wasamaria wema wakaona wachangie hii familia ili waweze kuwahudumia hawa watoto wote 10 ili wasipate shida yoyote, lakini kumbe hizo nilikuwa ni propaganda na story sio ya kweli, wala mimba haikuwepo wala hana ujauzito. Akaamua basi akimbie na zile pesa, lakini kibongobongo tunaona kwa pesa ya Kitanzania jumla kaya milioni 200 tayari zilichangishwa kwa ajili ya kumsaidia mwanadada huyo kutokea nchini South Africa. Nilipotaka unaitwa Bdazzo, na chukumbusha kabla hujasubscribe chini ya video hii kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, bonyeza mara moja kisha bonyeza alama ya kengele itajitokeza ili uendelee kuwa mwanafamilia bora kabisa kwa Bdazzo Media. Pindi habari tu zinapotoka, kazi yetu hakikisha kwamba unakuwa nayo. Thank you sana, bye bye.